Kweli ya Kristo au kweli ya Mungu ambayo Kristo mwenyewe alipomtokea Paulo na kumwambia nenda kaitangaze ili ifungue macho ya watu, ina tabia ya kugeuza watu katika mifumo, katika mitazamo, katika akili ya kibinadamu na kuumba mfumo wa Mungu ndani ya mioyo ya watu, ili niweze kujua kwamba huyu ni kweli ameokoka na ni kweli anatembea na Mungu. Nitaona namna yake ya kuwaza, namna yake ya kuongea, namna yake ya kutenda ni tofauti na watu wa duniani wasiokuwa na Mungu wanavyofanya. Mtu ambaye kweli ya Mungu imefunuliwa ndani yake, macho yake yanafunguliwa, anaacha giza, anaielekea nuru, anaacha matendo ya kishetani, anaelekea matendo ya nini? Ya kimungu yenye nuru. Roho wa Mungu kufanyika makao ndani yako wewe au ndani ya mimi au yule ni jambo moja. Roho wa Mungu anafanya makao ndani ya mtu kwa kufanyaje? Kwa kuamini Injili ya Yesu Kristo. Roho wa Mungu anafanya makao ndani ya mtu. Lakini roho huyo ili aweze kuzaa tunda la Roho, lazima kweli ya Kristo au neno la Mungu lifunuliwe ndani ya moyo wa mtu. Kwa kadiri neno la Mungu linafunuliwa ndani ya moyo wa mtu, ndipo tunda la Roho linazaliwa ndani ya huyo mtu. Tunaanza kuona mtu anakuwa na upendo, tunaanza kuona mtu anakuwa mvumilivu, tunaanza kuona mtu anakuwa na kiasi, tunaanza kuona mtu anakuwa anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Nia yake au akili yake inageuzwa na kweli ya Kristo iliyofunuliwa ndani ya moyo wake. Roho wa Mungu ndani yako haitoshi. Kweli ya Mungu inapofunuliwa ndani yako kwa kutafakari, kwa kusoma na kwa kulisikia neno la Mungu, linamfanya Roho wa Mungu aliyoko ndani yako, aliyoko ndani yangu, ageuze mfumo wa dunia ambao uko ndani ya mioyo yetu na kuweka mfumo mpya wa Kristo, mfumo wa Mungu ambaye ni nuru ndani yetu. Inafika mahali watu wakituona hawatuoni sisi, wanamwona Kristo ambaye ni nuru. Watu wakituangalia hawatuoni sisi, wamwona Kristo ambaye ni uzima ndani yetu. Wakitukaribia wanaona uzima, udhaifu unawaacha, maradhi na magonjwa yanawaacha. Kama wana matendo mabaya, wakituangalia, wakikaa karibu na sisi, matendo yao ya giza yanaondolewa na yale ya nuru yanaonekana wapi? Ndani yetu. Kuna mtu mmoja anaongea naye hapa jamani. Biblia imesema kwenye Yohana sura ya 17 mstari wa 17,
Sasa umejua ya kuwa yote ulionipa yatoka kwako.
inasema hivi, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Ndio kweli. Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Maana ya kutakasa ni kupurify, ni kufanya kuwa safi, kufanya kitu kuwa kitakatifu, kukitenga kitu kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Ndio maana ya kutakasa. Vitu vitakatifu vilivyowekwa katika hekalu katika Agano la Kale vilitakaswa, vilitengwa kwa ajili ya matumizi ya Mungu na sio matumizi ya wanadamu. Anaposema watakase na ile kweli, neno lako ndio kweli, anamaanisha hivi: kweli ya Kristo inapofunuliwa ndani ya moyo wako inakufanya wewe kuwa tayari kwa ajili ya matumizi, sio ya kwako wewe, kwa ajili ya matumizi ya Mungu. Kweli ya Mungu inamwandaa mtu kutumika na Mungu, kutengwa, kutakaswa, kufanya kuwa mtakatifu kupitia kweli ya Mungu ni kuandaliwa kwa ajili ya kutumiwa na Mungu. Kinachotakasa mawazo mabaya ya uasherati, ya uzinzi, kinachotakasa mawazo ya fitina, kinachotakasa matendo ya giza, mauaji ndani ya moyo wa mtu ni kweli ya Kristo iliyofunuliwa ndani ya moyo wa mtu. Wengi wanaweza kaomba leo, Bwana Yesu, natangaza damu yako initakase, nisafishe.
Damu ya Kristo ilituondolea dhambi, ikatupatanisha na Mungu. Ilituondolea dhambi, ikatupatanisha na Mungu. Ikatutoa katika hali ya hatia, ikatuhesabia kuwa wenye nini? Wenye haki machoni pa Mungu. Baada ya hiyo damu kukuhesabia kuwa mwenye haki machoni pa Mungu, kweli ya Kristo ambaye neno lake ndiyo inatakasa maisha yako wewe ya kila siku, moyo wako, ili uwaze na uone na utende na useme kama Mungu anavyotaka. Wengi leo tupo katika mwili wa Kristo, tupo katika kanisa, lakini mioyo yetu, mawazo yetu ni sawasawa na mfumo wa dunia, ni sawasawa na watu wasiokuwa na Mungu wanavyofanya au wanavyoishi. Ni kwa sababu gani? Ni kweli damu ya Yesu Kristo ilitupatanisha na Mungu, ndio maana Roho wa Mungu akafanya makao ndani yetu, na ndio maana tumehesabiwa kuwa wenye haki, dhambi ikakaa mbali na sisi. Lakini unaweza kuwa mwenye haki machoni pa Mungu, lakini moyo wako haumfurahishi Mungu. Bado moyo wako una mawazo mabaya yenye giza, bado matendo yako ni mabaya, hayampendezi Mungu, ni matendo ya giza. Hata kama una haki kupitia damu ya Yesu Kristo, hata kama upo chini ya neema. Ndio maana Mungu anataka neno lake likae kwa wingi na lifunuliwe ndani ya moyo wetu, ili kwa kadri linavyofunuliwa ndani ya moyo wetu, hilo neno linatutakasa, linatusafisha, linatuandaa na kututenga mioyo yetu ili iwe tayari kwa ajili ya kutumika na Mungu. Kuna mtu anaongelea hapa asubuhi ya leo. Hauwezi ukaishi maisha ya kumpendeza Mungu katika maisha ya kitumishi, katika maisha ya kifamilia, katika maisha yoyote unayoishi, iwe ni maeneo ya kazi au maeneo ya ajira, kama kweli ya Kristo haijaubadilisha moyo wako kutoka kwenye mfumo wa dunia na kuingiza mfumo mpya wa Mungu ndani yako. Kubadilisha nia yako, akili ya kidunia na kuumba akili mpya ya Mungu wapi? Ndani yako. Unaweza ukawa kanisani Januari to December miaka 10, 20, lakini ukawaza kama watu wasio na Mungu, ukaenenda ukatenda kama watu wasiokuwa na Mungu, na ukawa na mitazamo, ukaishi kama wapagani. Tena mara nyingine ni afadhali hata wapagani. Unaweza kawa na kahofu ka Mungu, unaweza kawa hata na kamaadili kazuri, kama kweli ya Kristo haijabadilisha moyo wako. Kuhesabiwa haki kwa damu ya Yesu Kristo ni jambo moja, kutakaswa na kutengwa moyo wako ili moyo wako umpendeze Mungu ni jambo lingine.